DW Wanawake na Maendeleo.
Sasa wakati maneno imeenda kwa polisi, huyu mjamaa akaanza kutaka kunyakua vitu ya msichana, akaenda akaoa mke wake, akaleta hapa na vijana wawili, msichana akiwa mahali pale. Serikali wangechukua mkondo yao kufuata sheria mzuri, mtoto huyu hangekufa.
Ni baba mzazi wa aliyekuwa mwanariadha hodari kutoka Uganda aliyefariki hivi majuzi kutokana na majeraha aliyoyapata kufuatia mzozo wa kinyumbani. Karibu mpendwa msikilizaji wa makala ya Wanawake na Maendeleo. Leo tunajikita kwenye tatizo la ukatili wa kijinsia na juhudi za mapambano ya wanaharakati barani Afrika dhidi ya udhalilishaji wa wanawake. Kutoka Nairobi, ungana nami mtayarishaji na msimulizi wako Ruben Chama hadi mwisho wa makala hii. Kisa cha karibuni ambapo mwanariadha wa Olimpiki wa Uganda Rebecca Cheptegei alifariki kutokana na majeraha ya moto baada ya kushambuliwa na mpenzi wake wa zamani kimeibua mjadala kuhusu ongezeko la visa vya ukatili wa kijinsia katika mataifa ya Afrika Mashariki. Mwanariadha huyo aliaga dunia siku chache tu baada ya kumwagiwa petroli na kuchomwa moto na mpenzi wake huyo wa zamani. Mwanariadha huyo wa mbio za marathon alikuwa na umri wa miaka 33 na alikuwa ameshiriki katika michezo ya Olimpiki ya Paris ya hivi majuzi. Joseph Cheptegei ni baba mzazi wa mwanariadha huyo.
Mwezi wa pili ikatokea mzozo yao kidogo, huyu mjamaa akataka kukata msichana, msichana akakimbia. Alipokata simu, tukapeleka hiyo report kwa polisi. Ilienda mpaka mtoto akaona, huyu mtu ananinyonya tu na sioni faida. Mtoto akaanza kuyepesha viti yake, kwa sababu yeye alikuwa anataka yeye atawale, hawe yeye ndio upeana. Msichana akasema hapana, hii ni viti yangu, mimi ninakupea.
Duru za polisi zinaarifu kuwa mwanariadha huyo na mpenzi wake wa zamani walikuwa wakizozana kuhusu kipande cha ardhi na kwamba alishambuliwa baada ya kurejea nyumbani kutoka kanisani.
Huyu kijana ni mtu ambaye si mzuri. Tumepeleka maneno kwa mapolisi, iliingia kwa DCI, lakini sasa serikali hao hawakuchukulia kwa haraka ili kumwokoa maisha ya mtoto.
Babake anaeleza zaidi juu ya ugomvi huo.
Sasa wakati maneno imeenda kwa polisi, huyu mjamaa akaanza kutaka kunyakua vitu ya msichana, akaenda akaoa mke wake, akaleta hapa na vijana wawili, msichana akiwa mahali pale. Serikali wangechukua mkondo yao kufuata sheria mzuri, mtoto huyu hangekufa.
Matukio ya wanawake kushambuliwa na wapenzi wao yamegonga vichwa vya habari sio tu nchini Kenya bali pia katika mataifa mengi barani Afrika. Jacqueline Mwende ni mwathirika mwingine wa kitendo cha ukatili wa kijinsia. Inadaiwa kuwa mnamo mwaka wa 2016 Mwende alivamiwa na kushambuliwa na mpenzi wake akiachwa na majeraha mabaya kichwani na mikononi kama anavyosimulia.
Mimi ni mwanadada mmoja aliyenyanyaswa na mpenzi wangu. Mimi nilikuwa mzima, nilikuwa na mikono, saa hii sina mikono, na nilipoteza hizo mikono juu ya mpenzi yangu alinikata mikono yangu. Naomba wale wanaonyanyasa wenzao wakomeshe, wale wananyanyasa wenzio wakomeshe. Huyo ni mtu kama wewe.
Ni bayana kuwa visa vya ukatili wa kijinsia vimezidi huku wanawake wakihimizwa kujitokeza kupaza sauti juu ya kadhia ya vitendo vya udhalilishaji wa wanawake na wasichana katika jamii. Ni kutokana na hilo ndipo shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni, yaani UNESCO, limezindua kampeni kabambe katika vyuo vikuu barani Afrika ili kuwahamasisha wanafunzi na wadau wengine wa taasisi za elimu ya juu umuhimu wa kutokomeza ukatili wa kijinsia. Remi Shawa ni afisa mwandamizi kutoka shirika la UNESCO ukanda wa eneo la kusini mwa Afrika.
We have high incidences of gender-based violence.
Kwa sasa Tunakabiliana na idadi kubwa mno ya visa vya ukatili wa kijinsia na aina nyingine za vitendo vibaya vya unyanyasaji miongoni mwa wanafunzi wa vyuo vikuu na taasisi nyinginezo za elimu. Takwimu zaonyesha kuwa mwanamke mmoja kati ya wanawake wanne walio kati ya umri wa miaka 20 hadi 24 wamedhulumiwa kimapenzi na wanaume, hasa katika eneo la kusini mwa jangwa la Sahara.
Or psychologically abused.
Afisa huyo wa shirika la UNESCO anasema kampeni hiyo inadhamiria kutokomeza vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na wanafunzi wa vyuo vikuu na taasisi mbalimbali katika ukanda wa Mashariki na Kusini mwa Afrika. Kampeni hiyo ilianza mwezi Machi mwaka huu na inaendelea katika nchi sita za ukanda huo ambazo ni Kenya, Tanzania, Uganda, Zambia, Zimbabwe na Namibia. Bi Tinashe Chitunu ni mhudumu wa shirika moja lisilo la kiserikali linaloendesha mapambano dhidi ya ukatili wa wanawake na wasichana nchini Zimbabwe na pia mshiriki wa kampeni hiyo.
In regards to violence against students at tertiary institutions,
Kuhusu visa vya ukatili dhidi ya wanafunzi wa taasisi za mafunzo ya juu, kunao mtindo ambao tumeshuhudia ambapo vijana wa kike na wa kiume wanadhulumiwa kwa njia moja au nyingine pasipo kujali jinsia yao. Kuna baadhi ya wanafunzi wanaotumia maneno mazito ya kuwadhalilisha wenzao, labda kutokana na maumbile yao.
one to comment about one's appearance in a sexual manner.
Kwa mujibu wa shirika la Umoja Mataifa, ukatili dhidi ya wanawake na wasichana unasalia kuwa kitendo cha ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu ukiathiri zaidi ya wanawake milioni 1. Inabainika kuwa wanawake na wasichana kutoka mataifa ya Mashariki na Kusini mwa Afrika wamo kwenye hatari ya kukumbwa na visa vya unyanyasaji wa kijinsia. Mara nyingi wengi wao huenda wamedhulumiwa kimapenzi kupitia vitendo vya unyanyasaji wa kingono kabla ya kujiunga na vyuo vikuu. Bi Alberta Wambua ni mkurugenzi wa kituo cha kuwasaidia walionusurika kutokana na dhuluma za kijinsia nchini Kenya.
From April 2023 to March 2024,
Kutoka mwezi Aprili mwaka 2023 hadi mwezi Machi mwaka huu 2024, kituo chetu kimetoa matibabu na ushauri wa kisaikolojia kwa manusura wa dhulma za kijinsia wapatao 3749, na kati ya manusura hao 228 walikuwa ni wanafunzi kutoka taasisi za elimu ya juu na hata vyuo vikuu.
from higher education.
Bi Wambua anatoa mwito kwa wadau kushirikiana ili kukabiliana vilivyo na dhuluma za kijinsia. Anasema wengi wa wanawake na wasichana wanaoomba msaada kutoka katika kituo chake kiitwacho Gender Violence Recovery Center wanakuwa waoga kwenda kuripoti juu ya vitendo viovu walivyoshuhudia. Jacqueline Mwende, mwathirika aliyenusurika kwenye kisa cha ukatili wa kijinsia, anatoa ushauri wake.
Mimi sipendi kuona mtu akinyanyasa mwenzao, kwa sababu hiyo mambo niliipitia na ilikuwa chungu sana, na siwezi ona hiyo matendo. Nikiona hiyo matendo mtu akinyanyasa mwenzako, hiyo kitu ni mbaya sana. Heri uende uombe ushauri, huyo ni mtu kama wewe. Kama ni shida imetokea, mkae chini na msikizane, msameane. Ni kitu kibaya sana kuumiza mwenzako.
Nalo shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika na masuala ya wanawake, yani UN Women, kupitia wavuti wake linasema mchanganyiko wa majanga lukuki, mizozo na vita vinazidi kuongeza ukatili dhidi ya wanawake na wasichana. Aidha, maendeleo kwenye sekta ya teknolojia yamechochea kuongezeka kwa visa vya ukatili wa kijinsia kupitia mitandaoni na kuibua vitisho vipya dhidi ya haki za wanawake. Na kwa nukta hiyo basi ndipo nafika tamati ya makala haya ya Wanawake na Maendeleo, ambapo tumejikita kwenye tatizo la dhulma za kijinsia na ukatili dhidi ya wanawake barani Afrika, hasa katika ukanda wetu wa Mashariki na Kusini mwa Afrika. Kutoka Nairobi, jina langu ni Ruben Chama, nikikushukuru kwa muda wako na nikutakie usikilizaji mwema wa vipindi vingine kutoka hapa DW.